هنا الباني، هنا علم هنا جيل فريد الفكر قرآني، هنا علم هنا جيل فريد الفكر قرآني.
على أهدافنا المثلى بنينا القول والفعلا، وكنا للورى رسلا بنور جل أن يبلى. على أهدافنا المثلى بنينا.
Kwa hivyo shukurani ni kwa kila mmoja wetu, lakini tusiwasahau wale ambao walikuwa ni wazee wetu, wamekuwa pamoja na sisi.
Kwa matokeo yatakayotoka, basi yatakuwa ni matokeo ni ya kweli na yametazamwa sana.
Kwa hivyo natija zilizotoka ziwe ziwakinaishe inshallah na mufurahie nao inshallah.
Na wote walioshiriki kuhudhuria, kufurahia kuhuishwa na kuhifadhiwa Qur'an.
من لحقوا إلى الخيرات وحول الحق نتفق.
معاشر المسلمين والمسلمات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah kwa kutupa taufik ya kukutana tena mara nyingine katika musabaka huu wa Al-Qur'an Al-Karim, na baada ya kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, twapenda kutoa shukrani zetu za dhati kwa nyote mlioacha kazi zenu mbalimbali, mlioacha shughuli zenu na kuwa na sisi jioni ya leo katika kuwashajiisha vijana wetu ambao wanahifadhi kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hatuna cha kuwalipa isipokuwa tuwaambia jazakumullahu khair. Hakika ni wengi tuliokuwa nao miaka ya nyuma na ambao kwa leo hawakuweza kuwa na sisi. Wengine ni wagonjwa mahospitali na wengine ni wagonjwa majumbani na wengine wametangulia mbele za haki. Twamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala wagonjwa awape shifa na wale waliotangulia inshallah akawaweke katika Jannatul Firdaus. Inshallah baadaye tutawaombea dua mahsus ndugu zetu wote tuliokuwa nao na Waislamu kwa jumla. Kama kawaida yetu tutafungua rasmi hafla hii ya musabaka ambayo kwa mwaka huu ni ya 14 kwa matayassar min al-Qur'an al-Karim, na jioni ya leo tutasomewa na kijana wetu Moge.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور. ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه. إن الله بعباده لخبير بصير. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله. ذلك هو الفضل الكبير. جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير. وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور. الذي أحلنا دار المقامة من فضله لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب. والذين كفروا لهم نار جهنم لا يقضى عليهم فيموتوا ولا يخفف عنهم من عذابها كذلك نجزي كل كفور. وهم يصطرخون فيها ربنا أخرجنا نعمل صالحا غير الذي كنا نعمل. أولم نعمركم ما يتذكر فيه من تذكر وجاءكم النذير فذوقوا فما للظالمين من نصير. إن الله عالم غيب السماوات والأرض إنه عليم بذات الصدور.
Tukiendelea, tutamkaribisha patron wa Muslim Mercy Youth Sheikh Abu Hamza atupe machache munasaba na hafla hii inshallah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawala ma ba'd. Mgeni wetu wa siku ya leo Kadhi wa Mombasa Sheikh Abdul Halim na wageni wote mliohudhuria na nyote mlioshiriki, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, tungependa turegeshe shukrani zetu kwenu nyote, kwa sababu kila mmoja kati yenu nyinyi ni kiungo katika kufanisha lile lengo ambalo ni kushajiisha watoto wetu kuhifadhi kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hili ndilo lengo kubwa, na walillahi alhamd tumeweza kuwafikia lengo hili. Pia tungependa kuwakaribisha ndugu zetu wengine ambao kwa mara ya kwanza wameshiriki, ndugu zetu kutoka Ethiopia, na huku ni kupanuka kwa musabaka wetu, na pia ndugu zetu kutoka Denmark. Kufanya jambo mara moja ni rahisi, lakini kulifanya jambo likawa lina istimraria, linaendelea kwa muda wa miaka 14, na kukawa kila mwaka kuna juhudi zinaonekana zaidi kushinda mwaka uliopita. Hii ataka tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu hii ni taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwetu sote, kwa sababu kama si taufiki ya Mwenyezi Mungu hatungeweza kufikia hapa ambapo tumefikia. Lakini kuna jambo ambalo nataka tulitolee tanbih. Mara nyingi watu huwa wakiwalaumu majaji kwamba kuna upendeleo, kuna nini. Tunataka kuonesha mfano mzuri. Mshindi wa mwaka huu ameshiriki kwa muda wa miaka 13. Miaka 13 hajalaumu yeye. Kila akishindwa afanya bidii na mwaka mwingine anaingia, mpaka mwaka huu akawa ndiye mshindi. Hii ni ishara tosha ya kuonesha kwamba hakuna upendeleo. Kama kuna mtu angefaa apendelewe, basi ni mshindi huu wa mwaka huu, kwa sababu miaka 13 yeye ashiriki, na kila akishiriki agongewa dakika ya mwisho. Yani subhanallah, dakika ya mwisho agongewa, atolewa katika wenye kushinda. Lakini hakuvunjika moyo, wala hakulaumu majaji, wala hakulaumu Muslim Mercy Youth, bali amekuwa karibu na sisi zaidi. Tukienda Zanzibar tuenda na yeye, tukienda kwenye minasaba nyingine yuwahudhuria na yuwahudhuria katika msabaka, mpaka mwaka huu akawa ni mshindi. Hii yataka isafishe akili za kila anayeshiriki kwamba hakuna upendeleo katika kuhukumu kwenye msabaka wenyewe. Majaji wanafanya juhudi zao za kibinadamu, na kuwa wao pia si watu wa kutoka nchi moja. Hii pia yasaidia sana kuondosha shaka shaka. Tuna majaji kutoka Tanzania, kuna majaji kutoka kabila zote. Yaani kila aliyoshiriki hapa kuna jaji kutoka kabila yake. Kwa hivyo kama ni masala ya upendeleo, Ingepatikana kwa jaji ambaye pengine ni kabila fulani akampendelea. La, hakuna masala kama haya. Na huu munasaba wa mwaka huu mpaka majaji wenyewe katika kutoa zile grade kwa ule musabaka kwamba umekwenda juu zaidi, ile quality zimekuja mzuri, wenyewe pia washindwa nani wamjalie kwamba ni mshindi wa mwaka huu. Kwa hivyo shukurani ni kwa kila mmoja wetu, lakini tusiwasahau wale ambao walikuwa ni wazee wetu, wamekuwa pamoja na sisi katika mnasaba kama huu. Leo tukiwataja, mmoja ni mzazi wake chairman wetu Abdurrahman, amekwenda mbele ya haki. Tumwombee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu amweke pema, amtanganye pamoja na wema na wale wengine waliokwenda mbele ya haki, kwa sababu pamoja na utu uzima wake alikuwa akija hata zile dakika za mwisho aje ahudhurie, akali ya jambo alikuwa ataka kuona mambo yanaenda vizuri, na akisema alhamdulillah, maadamu mumeshikamana kitu kimoja, mwafanya pamoja, hili ndilo linalonifurahisha mimi. Na ameondoka akiwa ana furaha kwamba sisi tumekuwa kitu kimoja katika mnasaba kama huu wa khairi. Tuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awajaze khairi wale wenye kujitolea kwa mali yao, wenye kujitolea kwa wakati wao, wenye kujitolea kwa kutoa advice. Kila mmoja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asimkoseshe katika mizani ya hasanati yake, yauma la yanfa'u malun wala banun. Wa jazakumullahu khair.
Sasa tutamkaribisha ndugu yetu ambaye vile vile ndio Chief Judge Sheikh Suleiman Omar Ahmed aje atupe machache juu ya munasaba wa hafla hii. Tafadhali Sheikh Suleiman kutoka Zanzibar.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nimearifishwa hapa kwamba ndio Chief Judge, lakini alhamdulillah al-akh Abu Hamza kishatusemea sisi majaji wote na habari zote kazimaliza yeye. Kwa hiyo haihitaji mie kuchukua muda kujieleza. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwafikisha kuweza kuifanya kazi hii ngumu ya kuwahukumu vijana wetu ambao leo alhamdulillah ndio ilikuwa ni khitamu ya kazi yetu hiyo. Alhamdulillah, kama alivyosema al-akh kwamba upendeleo hapa haupo, na tunajitahidi sana kufanya adala ili watoto wetu wawe na imani na sisi, walimu wawe na imani na sisi, na jamhuri wote wawe na imani na sisi. Na tunataraji insha Allah kwa matokeo yatakayotoka basi yatakuwa ni matokeo ni ya kweli na yametazamwa sana, na tunayakinisha kwamba atakayetajwa au atakaotajwa hapa ni kweli wanastahiki kupewa nafasi hizo. Kwa haya machache inshallah nasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jazakallahu khair Al-Akh Suleiman Omar Ahmed kwa kutupa uhakika wa mambo yalivyo, na inshallah sote nyoyo zetu zitatulia na uamuzi wa timu yetu ya majaji. Mwenyezi Mungu awadumishe katika uadilifu wao inshallah. Kama tunavyojua ndugu zetu wa Muslim Mercy Youth ni kazi nyingi ambazo wazifanya. Nafikiri mnaona matayarisho haya ya musabaka huu na mengineyo mengi ambao wameyafanya. Hii ni timu ambayo inashughulika usiku na mchana kuhakikisha kwamba mipango kama hii imefanywa kwa hali ya juu, na sina budi kumkaribisha nahodha wa Muslim Mercy Youth Al-Akh Abdurrahman Mahfudh Bawazir aje atueleze mipango ambayo wanayo kwa siku za mbeleni. Tafadhali.
Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, amma ba'd. Mgeni wa heshima kadhi wetu wa Mombasa Sheikh Abdul Halim, wageni mashuhuri, wanafunzi walioshiriki na walimu walioandaa wanafunzi kushiriki na sisi hapa, na wazazi na alhadhirin na nyote, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa hakika hii ni fursa ambao hatuwezi kuisahau.
Kulingana na hali ya hewa ilivyo, lakini mmejitolea muhanga kukaa na sisi, kutojali kutota au nini, na haya ni ishara nzuri. Hii ni ishara nzuri ya kuwa 2003 theme yetu iliposema back to the Quran, right now tuko miaka 14, ni hakika kweli we are back to the Quran. Takbir. Kitu ambacho nataka kusisitiza ya kuwa kama alivyotangulia ndugu yangu Abu Hamza, matokeo yanayotokea kwenye mashindano haya twajaribu kadri mustataa tuwe karibu sana na uadilifu, maana binadamu hakuna anayekosa, hakuna ambaye hana kasoro, lakini tunajaribia kadri mustataa tuwe katika hali ya uadilifu. Kwa hivyo natija zilizotoka ziwe ziwakinaishe inshallah na mufurahie nao inshallah. Hapa niko na zawadi ambayo nataka kumkabidhi Kanal Abdul Malik, msimamizi wa Waislamu katika jeshi la Kenya. Kuna katoni 50 za Quran ambazo zitatakana zisambazwe kwenye misikiti ya kambi zote za Kenya. Kwa hivyo nitamwacha aje apokee. Yuko wapi Abdul Malik? Yuko wapi Abdul Malik? Abdul Malik. Hata hivyo, kulingana na hali ya hewa sitaki kuweka sana na sitaki kuchelewa sana, na juzi juzi ninapata salamu kwa mimi hotuba yangu ni fupi sana, lakini nitakumpa challenge Sheikh Islam ambaye nimeona haya anipe microphone kabla Abu Hamza, maana Abu Hamza azungumza yote ambayo nataka kuyazungumza mimi. Kwa hivyo sina tena la kuzungumza mimi. Kwa hivyo jazakumullah khair, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mr. MC.
Jazakallahu khair al-akh Sheikh Abdurrahman kwa machache uliotupa, lakini yana uzito na nafikiri yamefahamika na sote inshallah. Bila kupoteza wakati, tamkaribisha mgeni wetu rasmi jioni ya leo, na si mwingine ni Principal Qadhi wa Mombasa, Sheikh Abdul Halim Uthman, aje azungumze na sisi. Tafadhali.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, wa ba'd. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kuweza kutupatia taufik ya kuhudhuria na kufanikisha hafla hii tukufu katika siku hii ya leo. Hafla hii, theme ya mwaka huu ni Al-Hikma, the perfect wisdom. Na hii Al-Hikma ni katika mambo muhimu kabisa katika dini yetu tukufu. Al-Hikma wanazuoni wameifasiri kwa maana nyingi kama ilivyokuja katika Quran. Al-Hikma ni risala, Al-Hikma ni sunna, Al-Hikma ni fiqh, Al-Hikma vile vile ni hii Al-Quranul Karim. Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema katika kitabu chake kitukufu, wad'u ila sabili rabbika bilhikma wal mau'izati alhasana. Wanazuoni wanasema kwamba hapa maana ya hikma ni Al-Quran Karim. Sayyidina Ibn Abbas radhiallahu anhu katika hadithi aliyopokea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, dhamani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ila sadrihi faqal Allahumma allimhu alhikma. Alimkumbatia Mtume sallallahu alaihi wasallam Sayyidina Ibn Abbas akamwambia, mfundishe hii hikma. Kwa hivyo Quran ni hikma, na kwa munasaba imeteremka katika mwezi huu mtukufu, inna anzalnahu fi lailatul qadr. Na hiyo hikma yule ambaye ataweza kupatiwa basi amepatiwa kitu kitukufu.
Hikma walipatiwa manabii wote, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaamrisha waumini kwa yale ambayo amewaamrisha manabii. Kwa hivyo sisi pia tunatakiwa tufanye bidii katika kupata hiyo hikma. Alisema alimpatia Nabii Luqman al-hikma anishkur lillah, ili amshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waman yu'ta al-hikma fakad utiya khairan kathira. Kwa hivyo sisi Waislamu wote tuna haja kubwa sana ya kuweza kupata hekima popote tutakapoikuta, na hiyo hautaipata zaidi kiasi utakapoipata katika hii Qur'an tukufu. Hikma yote iko katika hii Qur'an. Wama faratna fil kitabi min shay. Kwa hivyo Muslim Mercy Youth na wote walioshiriki kuhudhuria, kufurahia, kuhuishwa na kuhifadhiwa Qur'an. Mwenyezi Mungu kesha hifadhi kitambo na anaendelea kuhifadhi. Inna nahnu nazzalna dhikr wa inna lahu lahafidhun. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala akujalie mimi na wewe ndio sababu ya kuihifadhi hiyo Qur'an, basi ni katika neema kubwa. Na hiyo ikitokea katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, basi thawabu zake zinakuwa ni kubwa zaidi. Nachukua fursa hii kuwashukuru Muslim Mercy Youth kwa juhudi kubwa sana ambayo wameweza kuifanya na kuendelea kuifanya. Kama kuna taasisi ambayo Waislamu wanafaa kuiunga mkono zaidi, ni hii taasisi inayopigania kuhifadhishwa Qur'an, kubakia katika sudur za Waislamu, kitu ambacho hata Sayyidina Isa alayhi salam alipendelea awe katika umma ambao anaajiluhum fi sudurihim. Kwa hivyo ni dawa kubwa, ni juhudi kubwa na thawabu kubwa kabisa sisi kushirikiana na wao kwa mali na hali katika kudumisha na kuendeleza jambo kama hili, na kila mmoja wetu aikute hiyo katika mizani yetu. Tunashukuru pia na kuwapongeza Umoja wa Waislamu katika jambo la kheri kama hili, kushirikiana kutoka Zanzibar, Tanzania, Ethiopia, Somalia, Denmark. Waislamu wote ni kitu kimoja. Tuonyeshe ulimwengu umoja wetu na mapenzi yetu juu ya kitabu chetu kwa kuishajiisha, kuipenda na kuitekeleza katika maisha yetu. Mwenyezi Mungu atubariki sote. Wallahu a'lam.
Jazakallahu khair. Principal kadhi wetu wa Mombasa Sheikh Abdul Halim kwa nasaha na maelezo juu ya umuhimu wa tahfidh al-Quran ambaye umetupa kwa ufupi. Jazakallahu khair. Sasa kidogo ndugu yangu chairman aliwaelezea juu ya masala ya misahafu. Misahafu hiyo imeletwa hapa au imetolewa na Sheikh Muadh ambaye ni mwakilishi wa complex ya Malik Fahd iliyoko Saudia, mahali ambapo kunatayarishwa misahafu na kusambazwa ulimwengu mzima kwa njia ya msaada. Jazakallahu khair. Tukiendelea mbele sasa, tutafikia katika utaratibu wa kutoa zawadi za watu mbalimbali au vyama mbalimbali ambavyo vimeshiriki katika kuona kwamba msabaka huu umefaulu kwa siku ya leo. Hakika ni kazi kubwa waliofanya na hatuna malipo ya kuwalipa. Tuwaambia wote jazakumullahu khair, na inshallah Allah ajalie ziwe katika hasanati zenu siku ya hisabu inshallah. Kwanza kabisa, matayarisho haya, viti, mahema, meza na mipango mbalimbali hayangekuwa sawa kama hatungekuwa na volunteers.
Alhamdulillah, kuna timu kubwa ya volunteers ambayo imeshughulika na mambo haya. Kwa hivyo tutamwita naibu wa mwenyekiti wa Muslim Mercy Youth Alakh Abdullah Hawere aje awape zawadi zao. Kwanza tutamwita mwakilishi wa volunteers Said Hassan. Said Hassan aje mbele atukue zawadi kwa niaba ya volunteers wote. Said Hassan. Na vile vile sauti hii ambayo mnaisikia ya musabaka ambayo alhamdulillah mpaka watu wa Nyali wanaipata live, haingekuwa sawa kama si timu ambayo sound system ambayo yaongozwa na ndugu yetu Abdullah Khamis pamoja na wenzake. Kwa hivyo twamwita Abdullah Khamis aje achukue zawadi kwa niaba ya wenzake. Sasa tutamwomba mwenyekiti wa Muslim Mercy Youth ndugu yetu Abdurrahman Bawazir aje awape zawadi watu ambao wamefanya kazi kubwa ya uamuzi. Hakika kazi ilikuwa ngumu kwa sababu standard mwaka huu imekuwa ya juu sana. Nimeona kutoka juzi taabu waliopata na hatuna kuwalipa isipokuwa tuwaambia jazakumullahu khair. Kwa hivyo tuamwita Chief Judge Sheikh Suleiman Omar Ahmed aje apokee zawadi kutoka kwa ndugu yetu Abdurrahman Bawazir. Jazakallahu khair. Vile vile mwaka huu tulikuwa na competition supervisor ndugu yetu Abdulsalam Abubakar Abdi. Abdulsalam Abubakar Abdi amefanya kazi kubwa ya coordinate activities zote za musabaka huu. Jazakallahu khair. Chief Judge wetu Sheikh Suleiman Omar Ahmed alikuwa na timu yake ambayo imeshirikiana na yeye usiku na mchana kuhakikisha kwamba matokeo yametolewa kwa wakati unaofaa na ni matokeo ambayo yanakubalika kwa hali yoyote. Twamwita ndugu yetu Judge Isa Musa Mwakoi. Isa Musa Mwakoi, mmoja katika majaji wetu, akifuatiwa na Abdul Wahid Muhammad Yusuf, akifuatiwa na Hamed Rashid Suleiman. Hawa ndugu zetu ndio walikuwa majaji wa musabaka huu, jazahumullahu khair. Tutampumzisha chairman wetu sasa na tutamwita secretary wetu Alakh Said Abed aje awape majaji wengine. Mahad Yusuf Nur, Mahad Yusuf Nur, Dr. Muhammad Adam Wako, Muhammad Ali Koi, Ayub Nasir Ayub na Jamal Said Suleiman. Hawa ni miongoni mwa wajaji waliofanya kazi kubwa ya uamuzi. Vile vile sasa tampumzisha sekretari wetu Sheikh Said Abed, tunamwita Treasurer Abdul Malik Ali aje awape zawadi majaji wetu. Ali Saleh Ali, Abdullah Yusuf Ismail, Dr. Abu Muhammad Mwalimu, Muhammad Alawi Ali na Muhammad Khatib Abdul Qadir. Ali Saleh Ali, Abdullah Yusuf Ismail, Dr. Abu Muhammad Mwalimu, Muhammad Alawi Ali na Muhammad Khatib Abdul Qadir. Hawa wamefanya kazi kubwa majaji kuanzia Alhamis mpaka leo. Jazakumullahu khair. Sasa tutamwita ndugu yetu Yasser Bawazir ambaye ni memba aliofanya kazi kubwa katika Muslim Mercy Youth vile vile kuwapa zawadi majaji wetu waliobakia: Salim Matano Salim, Sampuli Juma Mwanjera, Ayub Koja, Juma Athman Choka na ndugu yetu ambaye alikuwa judge na vile vile master of ceremony kwa siku zote hizi, Al-Akh Sadiq Ali Shedie Mzee, Ustaz Sadiq Ali Shedie Mzee. Kazi mbili amezifanya pamoja kwenye majaji na vile vile master of ceremony. Jazakumullahu khair. Sasa tutamwita ndugu yetu vile vile member wa Muslim Mercy Youth, Alakh Abdul Basit Chigog, aje ampe zawadi youngest participant, yani kijana mdogo zaidi katika wale walioshiriki kwenye musabaka, Abdul Muhaimun Mukhtar mwenye umri wa miaka 10 na mwenye umri wa miaka 10 ambaye ana juzuu 30 kifuani, barakallahu fi, na anatoka Markaz Falah. Youngest participant Abdul Muhaimin Mukhtar, kijana wa miaka 10 kutoka Markaz Falah, amehifadhi juzuu 30 na zawadi yake ni shilingi 3,000. Youngest participant yuko wapi? Abdul Muhaimin Mukhtar ameingia katika musabaka wa juzuu 30 kwa Kenya na vile vile ameingia katika international. Huyu ndiyo mshiriki mdogo kwa umri kuliko wote, na alhamdulillah ni mfano mzuri kwa vijana wetu. Amehifadhi juzuu 30 akiwa na umri wa miaka 10. Barakallahu fik. Tutaendelea na zawadi sasa. Washindi wa juzuu 2 tunamwita Sheikh Abdul Salam Abubakar aje awape zawadi. Sheikh Abdul Salam Abubakar ambaye ndio coordinator wa musabaka huu awape zawadi. Mshindi wa tano katika juzuu 2 Abdul Wahid Muhammad kutoka Markazi Nur Congo Boys, zawadi yake shilingi 3,000 na vile vile digital Quran. Atapata zawadi ya digital Quran na shilingi 3,000. Abdul Wahid Muhammad kutoka Markazi Nur Congo Boys. Anafuatiwa na mshindi wa nne Ahmad Sharif. Ahmad Sharif kutoka Darul Akram zawadi yake shilingi 4,000 na digital Quran. Huyu ni mshindi wa nne katika juzuu mbili za Quran. Mshindi wa tatu ni Imran Hassan Omar kutoka Darul Quran Kidogo Basi, zawadi yake shilingi 5,000 pamoja na digital Quran. Hawa ndio washindi wa 5, 4 na 3 katika juzuu mbili. Sasa nitamwita ndugu yetu Yasir Abdul Karim aje awape zawadi. Mshindi wa pili katika juzuu mbili Ibrahim Muhammad Abdullah kutoka Markaz Nur Congo Boys, zawadi yake shilingi 7,000 pamoja na digital Quran. Ibrahim Muhammad Abdullah mshindi wa pili Markaz Nur Congo Boys, zawadi yake shilingi 7,000 na digital Quran. Mshindi wa kwanza katika juzuu mbili kwenye musabaka Isa Khamis kutoka Markaz ya Arshad. Isa Khamis ndio mshindi wa kwanza katika juzuu mbili kutoka Arshad, zawadi yake shilingi 9,000 pamoja na digital Quran. Barakallahu fik. Tunakwenda katika juzuu 5, tutamwita Imam Jamben aje atoe zawadi. Imam Jamben. Mshindi wa tano Abdurrahman Hassan Faraj kutoka Furqan litahfidh alquran, zawadi yake shilingi 5,000. Abdurrahman Hassan Faraj mshindi wa tano katika juzuu 5 kutoka Furqan litahfidh alquran, zawadi yake shilingi 5,000. Mshindi wa nne Naaman Omar Muhammad kutoka Shufa, zawadi yake shilingi 7,000. Mshindi wa nne Naaman Omar Muhammad kutoka Shufa, zawadi yake shilingi 7,000. Mshindi wa tatu juzuu 5 Muhdar Abdullah Salim kutoka Arshad, zawadi yake shilingi 10,000, double ya zile juzuu alizozihifadhi. Huyu ni mshindi wa tatu katika juzuu 5. Sasa tutamwita Abdul Hakim, ndugu yetu Abdul Hakim kutoka Hakika Transporters atoe zawadi. Mshindi wa pili katika juzuu 5 Sufyan Hussein Aman kutoka Darul Quran Bamburi, zawadi yake shilingi 15,000. Sufyan Hussein Aman kutoka Darul Quran Bamburi, mshindi wa pili katika juzuu 5, zawadi yake shilingi 15,000. Mshindi wa kwanza katika juzuu 5 Abdul Latif Ibrahim Malicha kutoka Mahad Bani, zawadi yake shilingi 20,000. Mshindi wa kwanza juzuu 5 Abdul Latif Ibrahim Malicha kutoka Mahad Banin, zawadi yake shilingi 20,000. Sasa tunakwenda katika juzuu 10. Walioingia katika musabaka wa juzuu 10, tunamwita ndugu yetu Sheikh Suleiman Chief Judge aje atoe zawadi. Mshindi wa tano Yahya kutoka Tahfil Quran Darul Ulum Likoni, zawadi yake shilingi 10,000. Mshindi wa tano juzuu 10 Yahya Juma kutoka Tahfidh al-Quran Darul Ulum Likoni, zawadi yake shilingi 10,000. Mshindi wa nne Abdul Hafidh Ibrahim kutoka Shufa, zawadi yake shilingi 15,000. Abdul Hafidh Ibrahim Shufa, mshindi wa nne, zawadi yake 15,000. Mshindi wa tatu Abdullah Muhammad Abubakar kutoka Ibn Qayyim Juwezi, zawadi yake shilingi 20,000. Abdullah Muhammad Abubakar kutoka Ibn Qayyim Al-Jauzi, zawadi yake shilingi 20,000. Sasa nitamuomba coordinator wa Muslim Mercy Youth Sheikh Abu Hamza aje atoe zawadi. Mshindi wa pili katika juzuu 10 ni Muhammad Dhahir Abdi kutoka Mus'ab bin Umair Islamic Center, zawadi yake shilingi 30,000. Muhammad Dhahir Abdi kutoka Mus'ab bin Umair Islamic Center, juzuu 10, mshindi wa pili, zawadi yake shilingi 30,000. Mshindi wa kwanza juzuu 10 ni Uthman Nasir Khamis kutoka Munawwar Al-Islamia, zawadi yake shilingi 40,000. Uthman Nasir Khamis kutoka Munawwar Al-Islamia, zawadi yake shilingi 40,000. Jazakumullah khair. Juzuu 20, musabaka juzuu 20, tamwita ndugu yetu Sheikh Muhammad Nazir. Sheikh Muhammad Nazir aje awape zawadi. Mshindi wa tano juzuu 20 Hassan Muhammad Imran kutoka Markaz Falah Islamia, zawadi yake shilingi 15,000. Mshindi wa tano katika juzuu 20, kijana mdogo huyu Hassan Muhammad Imran kutoka Markaz Falah Islamia. Mshindi wa nne Abdul Ghafur Rajab Mwinyi, huyu ni individual, ameingia yeye mwenyewe binafsi. Abdul Ghafur Rajab Mwinyi, zawadi yake shilingi 20,000. Huyu ni mshindi wa nne katika juzuu 20. Mshindi wa tatu Said Rajab Salim, vile vile huyu ni individual, ameingia mwenyewe, ndio mshindi wa juzuu 20, mshindi wa tatu juzuu 20, zawadi yake shilingi 25,000. Said Rajab Salim, individual. Haya, sasa tunamwita ndugu yetu Said Rajab Salim, yuko wapi? 20,000 za kungoja. Said Rajab Salim, uko wapi bwana? Tembea vizuri, 20,000 za kungoja hizi. Kama mimi nilikuwa naenda mbio saa hizi 100 meters. Huyu ndio mshindi wa tatu katika juzuu 20, Said Rajab Salim, ambaye ameingia kama private candidate. Tumuomba ndugu yetu Ahmed Zubeidi aje atoe zawadi kwa mshindi wa pili na wa kwanza. Mshindi wa pili juzuu 20 Idris Muhammad Said kutoka Markaz Dawa Ukunda, zawadi yake shilingi 35,000. Idris Muhammad Said kutoka Markaz Dawa Ukunda, zawadi yake shilingi 35,000. Kimbia shekhe, 35,000. Mshindi wa kwanza katika kiwango cha juzuu 20 si mwingine ni Muhsin Ali. Muhsin Ali kutoka vile vile Markazi Dawa Ukunda, zawadi yake shilingi 45,000. Muhsin Ali kutoka Markazi Dawa Ukunda kwa mwaka huu ndio mshindi wa kwanza wa juzuu 20.
Barakallahu fik. Tunakwenda katika juzuu 30. Tunakwenda katika juzuu 30 kwa Wakenya peke yake. Tunamwomba ndugu yetu Skanda aje awape zawadi. Mshindi wa tano juzuu 30 Abdul Aziz Abdul Rashid kutoka Mahad Banin. Huyu ndio mshindi wa tano katika juzuu 30 local. Zawadi yake shilingi 20,000. Kijana mdogo huyu Abdul Aziz Abdul Rashid kutoka Mahad Banin. Mshindi wa nne juzuu 30 local au Kenya, Muhammad Abdul Qadir Hussein kutoka Itqan, zawadi yake shilingi 30,000. Muhammad Itqan, Muhammad Abdul Qadir Hussein kutoka Itqan, zawadi yake shilingi 30,000. Kijana mdogo huyu kama mnavyomwona. Barakallahu fik. Tutamwita sasa ndugu yetu Amin Magram aje atoe zawadi. Mshindi wa tatu juzuu 30 Muhammad Juma Masud kutoka Markazi Nur, zawadi yake shilingi 40,000. Muhammad Juma Masud kutoka Markazi Nur, zawadi yake shilingi 40,000. Mshindi wa pili juzuu 30 Abdul Muhaimin Mukhtar, kijana mdogo kutoka Markaz Falah Islamia, zawadi yake shilingi 50,000. Kama mnakumbuka, huyu ndio the youngest participant na amekuja amechukua nafasi ya pili katika juzuu 30 na anatoka Markaz Falah Islamia, zawadi yake shilingi 50,000. Barakallahu fik. Tutamkaribisha Sheikh Rashid Amir awape washindi watano na wanne katika juzuu 30 international. Kumbuka hapa tulikuwa na ndugu zetu kutoka Uganda, Ethiopia na kwingineko. Mshindi wa tano katika international section Ismail Isa Kasim kutoka Pemba, kutoka visiwa vya Pemba, zawadi yake shilingi 20,000. Ismail Isa Kasim kutoka kisiwa cha Pemba, mshindi wa tano katika juzuu 30 na zawadi yake ni shilingi 20,000. Ismail Kasim kutoka Pemba. Huyu ndugu yetu ametoka mbali kuja kushiriki. Barakallahu fik. Mshindi wa nne katika international ni Muhammad Juma Masud kutoka Kenya, zawadi yake shilingi 30,000. Muhammad Juma Masud kutoka Kenya, zawadi shilingi 30,000. Huyu ni mshindi wa nne international section juzuu 30. Tunamwita ndugu yetu Babu Ali, Babu Ali aje awape mshindi wa tatu na wa pili katika international section. Musistaajabu. Katika international section vile vile mshindi wa tatu si mwingine ni vile vile ni Abdul Muhaimin Mukhtar kutoka Kenya, zawadi yake shilingi 40,000. Takbir, Takbir. Abdul Muhaimin Mukhtar vile vile ndiye mshindi wa tatu juzuu 30 International kutoka Kenya, zawadi yake shilingi 40,000. Mshindi wa pili International juzuu 30 Muhammad Abdul Qadir Hussein kutoka Kenya, zawadi yake shilingi 50,000. Muhammad Abdul Qadir Hussein, kijana mdogo huyu, Mungu amhifadhi inshallah, kutoka Kenya, zawadi yake shilingi 50,000. Jazakallahu khair baba. Kabla hatujawatangazia mshindi wa kwanza Kenya na mshindi wa kwanza international, najua mna hamu sana. Tuna zawadi ndogo ya mgeni wetu rasmi Fadilati Sheikh Abdul Halim, iwe ni ukumbusho wa yeye kuhudhuria hafla hii na kukubali mwaliko wetu wa kuwa mgeni wa heshima siku ya leo. Atapawa na nahodha wa Muslim Mercy Youth ndugu yetu Abdulrahman Mahfudh Bawazir. Zawadi hii iwe ni ukumbusho. Kabla hatujawatangazia mshindi wa kwanza katika musabaka wa local, yani wa Kenya na vile vile international, tutamwomba ndugu yetu Abu Hamza asome dua kabla ya kuwatangazia washindi hao inshallah.
Alhamdulillah wa thanau lillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqa min ba'dihi muayyadan ma'suma wa la taj'al fina wala minna shaqiyan wala mahruma. Allahumma taqabbal a'malana bima fiha min taqsir. Allahumma taqabbal a'malana bima fiha min taqsir. Allahumma taqabbal a'malana bima fiha min taqsir. Allahumma sahhil lana ma nurid wa najjina ma nakhaf birahmatika ya latif. اللهم اصلح لنا ذرياتنا، اللهم اصلح لنا ذرياتنا، اللهم اصلح لنا ذرياتنا. اللهم اجعلهم هداة مهتدين ولا تجعلهم ضالين ولا مضلين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم تقبل صلاتنا وصيامنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا وتوبتنا يا إله الأولين والآخرين، وأدخلنا الجنة مع المحقين ولا تردنا خائبين. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم اشفنا واشف مرضانا وعافي مبتلانا وارحم موتانا برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.
Mshindi wa juzuu 30 Kenya au local, mshindi wa juzuu 30 Kenya au local si mwingine ni Ruksa.
Ruksa au kuna objection? Mshindi wa kwanza juzuu 30, kama mtakumbuka, mshindi wa mwaka jana alikuwa ni kutoka Somalia. Mshindi wa mwaka huu juzuu 30 Kenya local si mwingine ni Haitham Sagar Ahmed. Takbir, takbir, takbir. Tutamwomba Principal Qadhi wetu akishirikiana na Chief Kadhi mstaafu Sheikh Hamad Kasim Mazrui wampe zawadi yake ambayo ni shilingi 200,000. Shilingi 200,000 taslim. Haitham Sagar Ahmed, kama tunaijua tarehe yake, ni kijana ambayo ametuonesha ushujaa wa hali ya juu. Ameshiriki takriban zaidi ya miaka 10 katika 15 katika musabaka huu, na alhamdulillah hakuvundika moyo, hakurudi nyuma, na kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala leo ndio mshindi wetu wa juzuu 30 katika msabaka huu, akiwa katika kitengo cha local ama Kenya. Haitham Sagar Ahmed. Sawa bana. Na? Sasa najua tuna hamu ya kumjua mshindi wa international, msabaka international. Tulikuwa na participant kutoka Ethiopia, Uganda, Tanzania, mpaka visiwa vya Pemba, Somalia, wote wameshiriki katika international, na mshindi katika international kwa mwaka huu, mshindi katika international kwa mwaka huu si mwingine bali ni vile vile Haitham Sagar Ahmed. Takbir, takbir, takbir. Hii ni katika taufiki ya Allah kupata mshindi wa international na vile vile mshindi wa local akawa ni mtu mmoja, ndugu yetu Haitham Sagar Ahmed. Barakallahu fik. Zawadi ambao ndugu yetu Haitham atapata, nimewambia local amepewa shilingi 200,000 taslimu, ama international kwanza, afwan, local amepata package ya Hajj, local amepata package ya Hajj, ama international local katika akiwa mshindi wa Kenya amepata shilingi 55,000 taslim na vile vile package ya Hajj. Hawa zimeongezeka 60,000, shilingi 60,000 taslim pamoja na package ya Hajj. Ama katika international amezawadiwa shilingi 200,000. Barakallahu fik. Pengine wengine hawakuwako wakati akisoma, kwa hivyo tunamuomba apande kiti pale atusomee ma taassar min alquran alkarim. Tafadhal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون. نزلا من غفور رحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. صدق الله العظيم.
Takbir.
Jazakallahu khair mshindi wetu. Na alhamdulillah, pamoja na baraka ya mvua tumeweza kumaliza. Kama kuna kasoro yoyote, alkamalu lillah.